Yako, hey. Mama yako, hey. Baba yako, hey. Watoto paka wanaota hizi vitu. Watoto wanaota tu hizi vitu. And that is how you start destroying these children. No, it's true. Wataota. It's true. Kids will even start dreaming this. Watakuwa wanaota tu hizi vita. Baba yake tu ni vita TikTok, TikTok. Hey, kwenda. Mimi huwezi letea, niko Kayole, niko Nyamavila. Yes, they are very selfish. Very true. Very selfish. Just thinking about themselves. Very selfish. Very selfish. And then we are just there. What are the kids learning? It's terrible, Alima. And then I don't only blame these people. I blame you people but the way you mko comment section. Muna celebrate. Muna celebrate. Na Faith wewe. Faith, the moment you knew Collo na mtoto huko, kuma unateja ya nini Faith? Yes, I congratulate. Thank you so much kumwambia atoe mtoto. But Faith, the moment you knew mtoto wa Collo yuko hapo, unataja stories za kuma kwa nini? Nyakwar na wewe huyo takataka mwingine anaitwa Jennifer. The moment mlijua Collo na mtoto, mbona mnarusha matusi mbele ya mtoto? Mbona mnarusha matusi mbele ya mtoto? Why would you do that? Because all of you are concentrating with Collins. All of you are collaborating with Collins to destroy a young child.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
This, eh? This one happened today and all of you guys were there.
Live. We are begging the same. We are
Kazi gani ya kupewa pesa na hata hakuna?
We are
Wacha ni flip camera so that we see this, eh? So let me flip the camera, we see this.
We are begging the same. We are
Kazi gani ya kupewa pesa na hata hakuna kazi uko nayo Fei? Hakuna Fei kazi uko nayo.
Oh, wewe ndio uko na kazi. Mwenye unaendea maji kwa jirani.
You are jobless.
I am jobless.
You are jobless.
I have a liquor store just like you. So tell me if you are jobless.
Ile hoteli ulikuwa unaambiwa hata ujulikani huko.
Tell me if you are jobless. Tell me if you are jobless.
Yaani kazi yako ni kuoga, unaamka kutap tap the screen, unakesha kwa TikTok matako mpaka imerudi nyuma.
That is what you do. Kwani unaona mi kwani hiyo ni pesa better than me?
Yaani uende kazi yako siku moja ufanye kazi tuone.
Ah, Koroto mtoto, koroto mtoto.
Fanya kazi hadi siku moja kwa job yako tuone ukifanya kazi.
Mimi siwezi hata kufanya job.
Yawa.
Mama boss. Nimeajiriwa wafanyikazi.
Hata uogi, hauogi Fei, hauogi.
Nimeajiriwa siogi na sitaoga. Na niko kwangu na siishi ghetto kama wewe Jennifer.
Hata imeanza
Niliona unaishi ghetto.
meno haubrush meno.
Siogi lakini siishi ghetto kama wewe.
Haubrush meno, meno zako zisha turn yellow kwa TikTok.
Ibra! Na mbona unanuka makwapa? Mbona unanuka makwapa Jennifer? Why you stinking?
Makwapa, hebu inua makwapa zako, hebu inua makwapa zako.
Mbona unanuka mpaka kuma? Boy, mbona ulikuwa unaenda kujiosha kwa choo yenye mabati kuoga?
Inua. Sikia huyu, sikia huyu, sikia huyu.
Eh.
Yaani ana content kwa TikTok. Ana content huyu mwanamke Kolo ana content.
Naomba kuuliza swali. Kolo, naomba kuuliza swali. Mimi ni one man army.
Ana.
Acha mute ya kwangu. Collins, who is not a beggar on this TikTok?
Huyu ni mwanamke wa kuja kuchukua simu yangu anaenda kutaka kujitatiza nayo kwa
Pesa, we are begging the same. We are TikTok.
kazi gani ya kupewa pesa na hata hakuna kazi uko nayo Fei? Hakuna Fei kazi uko nayo.
Oh, wewe ndio uko na kazi. Mwenye unaendea maji kwa jirani.
You are jobless.
I am jobless.
You are jobless.
I have a liquor store just like you. So tell me if you are jobless.
Ile hoteli ulikuwa
Tell me if you are jobless.
Oneni huyu mtoto.
Tell me if you are jobless.
yaani kazi yako ni kuoga, unaamka kutap tap the screen, unakesha kwa TikTok matako mpaka imerudi nyuma.
That is what you do. Kwani unaona mi kwani hiyo ni pesa better than me?
Yaani uende kazi yako siku moja ufanye kazi tuone.
Ah, koroto mtoto, koroto mtoto.
Fanya kazi hadi siku moja kwa job yako tuone ukifanya kazi.
Mimi siwezi hata kufanya job.
Yawa.
Mama boss. Nimeajiriwa wafanyikazi.
Hata uogi, hauogi Fei, hauogi.
Nimeajiriwa siogi na sitaoga. Na niko kwangu na siishi ghetto kama wewe Jennifer.
Hata imeanza
Yes, Alima, precisely.
Kuma.
Oh my goodness. Oh my goodness. Oh, I can't fathom. I can't. I can't. My heart, my soul bleeds for innocent children in this platform. Oh my goodness. I can't.
Mimi ni one man army.
What? Huyu ni mtu ameambiwa na comment section. When I talk about this, mnasema mimi ni mbaya. Huyu ni mtu hata alikuwa anaambiwa na comment section, toa mtoto. Guys, kama umekuwa obsessed sana na TikTok kufanya hizi vitu, mimi kuna earpods. Eka earpods. Eka earpods so that mtoto wako asisikie hizi vitu. Kama uko so much obsessed with TikTok, these people are hurting innocent kids. So imagine vitu hawa watoto watapitia. Imagine, just because of getting viewership, just because you want to prove at all, hey, mimi niko na 1000 viewers, 2000, 3000, halafu itakusaidia na nini? You have damaged, you keep on damaging your children slowly by slowly, slowly by slowly. Na mko na bahati ni Kenya. Mko na bahati ni Kenya. If it were other countries, amungenyang'anya watoto, trust me. If it were other countries, mungenyang'anya watoto. You will not even be allowed to see your own child. If it were other countries, you will not even be allowed to see your own child. And then when you say about this, utapata mjinga mwingine comment section anasema uko na wivu, kwani ni mtoto wako? And these are the kind of children that will end up being like akina King Masters. I'm sorry to say that. I'm not wishing bad on any person's child. Wana then akina King Master au akina Collo venye wako hivi, probably like walikuwa na lifestyle gani? How was it growing up? How was it growing up? Your children wanasikia kuma kuma matako matako. Wewe pia mzazi unatusiana hapo, mama yako, baba yako. Mtoto wako siku moja ataenda shule anasema kuma ya mama yako, matako ya baba yako, because they learned it from you. Dysfunctional family is very true. Very true. Collo anataka kuprove point, yani mzazi analea mtoto, but what he doesn't know, he's damaging his son slowly by slowly. Someone tell that guy, someone tell that young man that that is not parenting. What he's doing is not parenting. It is a total, total, total deconstruction, total demolition in a child's life. Afadhali mtoto ule mwenye ako Kibera kwa nyumba ya mabati, mwenye anakula sukuma na ponge. Afadhali ule 100% mwenye mamake anakata sukuma na kotu na mamake hapo. Wakina Nyakwar wanatusiana wako na mtoto kwa nyumba. Wakina God Baby wanatusiana wako. Like, hawa watoto wamesikia nini? Let me ask you, what has these children not heard? Nini hawajasikia watoto? Watoto wanalalanga tu wanaota kuma, hey, matako, hey. Mama yako, hey, baba yako, hey. Watoto paka wanaota hizi vitu. Watoto wanaota. Wanaota tu hizi vitu. And that is how you start destroying these children. No, it's true. Wataota. It's true. Kids will even start dreaming this. Watakuwa wanaota tu hizi vita. Baba yake tu ni vita TikTok, TikTok. Hey, kwenda. Mimi huwezi letea, niko Kayole, niko Nyamavila. Yes, they are very selfish. Very true. Very selfish. Just thinking about themselves. Very selfish. Very selfish. And then we are just there. What are the kids learning? It's terrible, Alima. And then I don't only blame these people. I blame you people but the way you mko comment section. Muna celebrate. Muna celebrate. Na Faith wewe. Faith, the moment you knew Collo kuna mtoto huko, kuma unateja nini Faith? Yes, I congratulate. Thank you so much kumwambia atoe mtoto. But Faith, the moment you knew mtoto wa Collo yuko hapo, unataja stories za kuma kwa nini? Nyakwar na wewe huyo takataka mwingine anaitwa Jennifer. The moment mlijua Collo kuna mtoto, mbona mnarusha matusi mbele ya mtoto? Mbona mnarusha matusi mbele ya mtoto? Why would you do that? Because all of you are concentrating with Collins.
Of you are collaborating with Collins to destroy a young child. Maisha yenu ishaharibika. Nyinyi maisha yenu imeharibika. Hamuna maisha, maisha yenu ishaharibika. Mnangoja tu kwenda Sayuni. Maisha yenu ishaharibika. Why would you allow this? Why would you destroy the life of an innocent child? Wewe unadhani kupatia mtoto Cerelac ndio kitu, kupatia mtoto Weetabix ndio maisha? Kwani mtoto anajua meaning? Ona, hebu oneni vitu kama hizi. Oneni, look at the kind of minds. Hizi ndo minds ina celebrate comment section. Kanyaga, kanyaga. Look, look, look. This is what we have. Angalia mind kama hizi. Look at the kind of minds that we have. Hao ndo utapata ni wazazi hawa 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 hawa. Very toxic, illiterate, dululad parents. Look, look, look at the kind of parents we have. Ona, ona, ona. It pains, like it's so painful. Guys, it is so painful. Aya, nimetoka kwa watoto. Wacha niende kwa Nyakwar na Jennifer sasa. I want to tell Nyakwar and Jennifer this. Hey, kuku unaniaibisha. Watu wanajua niko US, unapiga kelele hapa na watu wanajua niko California. Ay. Mi niko UK sahi, watu wanajua sahi niko UK. Nilitoka California last week, sahi niko UK, nafaa nirudi Kenya. Sasa nitakuchinja. Hey. Mi bana, we I'm in UK, sorry. Mjua huku UK ndio nimefugafuga makuku, so msijali kuna kuku nime No, anyway, msijali. Mjua being once an African is always an African. Once no, mjua mimi pia ni Mluya. So Uluya yangu lazima ningeleta huku majuu. So msijali, like, lazima nifuge kuku. Uluya lazima idumu. Aya, so tuendelee. So don't worry mkisikia chicken, I'm your fellow Kenyan, you know. I'm your fellow Kenyan. I take kuku imetu. Kuku imetumwa. Pole. Ah, let's get back to business. Kumbe uko Nyeri koma kuku black. Sasa to Nyakwar and Jennifer. Let me tell you, and you, Nyakwar, you are my friend. You are my friend, Nyakwar. You are like my sister, but I will always tell you the truth. Nyakwar and Jennifer. Let me tell you guys, kuna chai kubwa inakuja ya Nyakwar na Jennifer. Chai kubwa sana. Unaona kitu inafanyika sasa kati ya kambi ya kina Dana Rose na kina JB. So tukishamaliza na hiyo ya kina Nyakwar inakuja, and I will not be the one to talk about it. It will be Nyakwar and Jennifer themselves. It will be Nyakwar and Jennifer themselves that will start exposing themselves, because between the two of them, there's a very deep secret. There are some deep secrets that have been hidden, and I know part of those secrets. Nyakwar confided in me as the brother. Most of the secrets ninazijua hawa watu wawili. And then kitu yenye Nyakwar na Jennifer mnafanya vibaya, mnatumia vijana za watu vibaya na mnatumia watoto wa watu vibaya. That one I will just tell you for free. I don't have to shout for that. Mnatumia watu vibaya. Wanaume wengi wenye wanatoka majuu wanakuja Kenya, Jennifer wanakupitia. Na umefunza Nyakwar hiyo tabia. Let me tell you how Nyakwar and Jennifer met. It was just a very good friendship. Nyakwar intention yake na mtu mwenye ameharibu Nyakwar ni Jennifer. Nyakwar was just an innocent person kwa hii TikTok. Mtu mwenye ameharibu Nyakwar ni Jennifer. That one I can guarantee you. And Nyakwar confided in me. Time niliendanga kuvisit Nyakwar kwa nyumba yake, Nyakwar had a lot of conversations with me. Unaelewa? Na tulianza na hizo stories za uganga ya Mombasa. Nikamwambia, why will you do this? Na wewe ni mjanja, wewe ni bontao. Mbona uende ufanye hizi vitu udanganywe? And Nyakwar said it's Jennifer ndiye alimforce yako anataka kwenda. So Nyakwar aliona Jennifer na struggle TikTok, aka advise Jennifer, Jennifer, you can do this and this, na uanze biashara. Hebu niulize, kati ya Nyakwar na Jennifer nani alifungua liquor store? Let's see. Yes, sio mtoto, haina shida, nitaongea tu.
Kati ya Nyakwar na Jennifer, nani alifungua liquor store wa kwanza? Wewe unajua kila kitu. Moderators tafadhali. Kati ya Nyakwar na Jennifer, nani alifungua liquor store wa kwanza? Between Jennifer and Nyakwar, nani alifungua liquor store wa kwanza? If you've been following these people so well. Tuendelee. Nyakwar approached Jennifer. Akaambia Jennifer, the things unafanya hapa TikTok itakusaidia. Unaelewa? Make sure unachukua pesa na unainvest kwa biashara yako vizuri. Unaelewa? Make sure unachukua pesa na unainvest kwa biashara zako vizuri na jifunze kujiendelesha na TikTok. And that is the same mtu mwenye anajua answer ni Audrey. That is the same same person mwenye aliendanga kwa advice in the story ya biashara. The same same Nyakwar aliendanga kwa advice in pia story ya biashara. And for that Nyakwar but along the way, I do not know what happened. I do not know what happened to the extent how watu wameanza kufanya tabia za uchawi. I do not know what happened to an extent this duo wamebelieve ni uganga inaweza wasaidia kujitajirisha TikTok. I do not understand where the rain started beating someone like Nyakwar to an extent anadanganywa, enda Kangundo Road, enda Kitui, enda Wakawaka. It is true Nyakwar sio mtoto because she confirmed to me alidanganywa. It is true. That one I agree, I will agree with you that yes, sio mtoto. But let me ask you, the moment, let me just ask you this question and we all analyze this together. We Chirie, hii backup yako unazidi mwingi mwenye amewekewa zombie ni huyu mwingine anaka zombie huyo. So let me ask you this thing. The moment mtu ameaccept kwenda kufanya stori za uganga ili apate pesa, ili apate nyota, ili apate gifts, inamaanisha huyu mtu ni mtu aina gani? Inamaanisha huyu ni mtu aina gani? Number one, huyu ni mtu mwenye ako na tamaa. Thank you very much, Nyaboke. Huyu ni mtu mwenye ako na tamaa. Number two, huyu ni mtu mwenye ako na haraka ya maisha. Number three, huyu ni mtu mwenye anataka kucompete na watu wengine. Unaelewa? Huyu ni mtu mwenye anataka tu kujionyesha. And again, huyu ni mtu mwenye pia ni hatari kwa usalama, by the way. Huyu ni mtu mwenye pia ni hatari kwa usalama. And I will tell you this. Mimi hata nikiwaambia hakuna kitu mnaweza nifanyia. Hakuna uganga mwenye, hakuna mnaweza jaribu uganga yote kuja kunimaliza ningu, kwa sababu mimi nilishajiosha. Nilishatakaswa na pia nimetakaswa na Yesu Kristo Mwokozi. Thank you, Mwajuma. Nimetakaswa na Mungu Baba pia. So I'm only telling you guys, you, especially you duos, ule mwingine tunajua ni automatic. Ule hakuna kitu inaweza msaidia. Watu wenye watasaidika hapa hivi ni Nyakwar na Jennifer. Ule mwingine hata mjaribu aje, ule imeingia kwa damu, ule iko kwa system. Ule mwingine iko kwa system. Ule hata mfanya aje umpige somersault. Ule tu ashauzwa kwa shetani ule. Tunangoja tu, unaelewa? So I want to say this. Tamaa itakuja kuangusha na sio lazima mutegemee nguvu za giza kupata kitu mnataka kwa maisha. Sio lazima. It is not a must. And then you are targeting men from abroad. Guys, mnadhani hizi kitu nani alikuwa anasema ni uongo? Wacha niweke msikie. You think the things this lady was saying ni uongo?
Oops. Na pesa, we are begging the same, we are TikTok beggars.
Kazi gani ya kupewa pesa na hata hakuna kazi uko nayo Fei? Hakuna Fei kazi uko nayo.
Oh, wewe ndio uko na kazi. Mwenye unaendea maji kwa jirani.
You are jobless.
I am jobless, I have a liquor store.
You are jobless.
Jamani.
Ile hoteli ulikuwa unaambiwa hata ujulikani huko.
Tell me Tell me
Kazi yako ni kuoga, unaamka kutap the screen, unakesha kwa TikTok mpaka imerudi nyuma. Yaani
Better than Korota mtoto.
yako siku moja ufanye fanya kazi hadi siku moja kwa job
Not this one.
Begging the same.
Hakuna fei kazi uko nayo. Hakuna fei kazi uko nayo.
Kuna ingine, not this one.
Haya, ikatoka hapo. So nikiwa kwangu kwa nyumba nikapigia Jennifer. Sorry, Jennifer show. Jennifer akaniambia, aliniandikia message akaniambia, "Faith, siku na juu sinanga namba ya Nyakwar." Akaniambia, "Faith, siku zimekaribia." Jennifer akanikola akaniambia, "Faith, siku zimekaribia."
Uliamka asubuhi ukanipigia simu ukaniambia unataka kwenda kutuvalisha vitenge town, nikupee mtu mwenye utatupatishia vitenge kwa.
Yes, na ukanipea namba ya kwa Kayole.
Nikakupea namba ya brother ya Nyakwar, nikakupea namba ya brother ya Nyakwar na nikakupea namba ya Nyakwar.
Ndio ninaendelea Jennifer. Exactly, that's what I'm saying. Ndio ninaendelea. So chill, niongee.
Na sasa unaniambia uliamua kupiga simu nikwambie vitenge ya nini?
Juu ulisema siku zimekaribia, kwani tunashonesha nguo lini?
Pole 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 pole, Kenya ni yetu na kila mtu ataolewa. Pole pole, tena tu pole pole, Kenya ni yetu, kila mtu ataolewa. Yes.
Na hii kitu ni kama imekataa kukupea pesa. Jana ulikuwa kwa mali
Jennifer, wewe nakupatia na hauna stock kwako. Juu wewe mbona hauna stock? Unatendea maji.
Underline the word hii kitu imekataa kukupatia pesa. What is the meaning of hii kitu, comment section? That is coming from Jennifer. Hii kitu imekataa kupatia pesa. I want to tell you how these people operate. Hii kitu imekataa kupatia pesa. What is the meaning of hii kitu? Munijibu hapo comment section kabla tuendelee. Hii kitu imekataa kupatia pesa. It is not mboka. Hii kitu imekataa kupatia pesa. Ni kitu gani hiyo? Code language, ehe. Jamila amepata. Jamila amepata. Sikizeni.
na hii kitu ni kama imekataa kukupea pesa. Jana ulikuwa kwa mali
Jennifer, wewe nakupatia pesa na hauna stock kwako. Juu wewe mbona hauna stock? Unatendea maji kwa jirani.
hiyo yenye nauza, hiyo yenye nauza, hiyo yenye nauza, hiyo yenye nauza ndio yangu.
Nimekupea pesa gani wewe? Nimekupea pesa gani? Kuanzia jana mpaka sasa hivi nimetengeneza 50,000.
Hiyo yani umetembea kwa platform yote fei kwa hii TikTok.
Hiyo ni pesa kwako. Kuanzia jana mpaka leo nimetengeneza 50,000.
Umepanda kwa mali safi.
My friend.
Karibu kupanda kwa baiskeli vya baiskeli viatu yako.
My dear, nakwambiaje kuanzia jana mpaka leo nimepata 50,000. Na Jennifer, hata nikwambia hata kichwa kisiponipea pesa, kazi yangu inanipea pesa.
Na sio ndio ulikuwa unataka ushapanda, chukulie basi.
Kazi yangu inanipea pesa vizuri sana.
Ushapata. Kazi na kupea pesa lakini bei kuliko kiwete kwa TikTok.
Haina shida, you are begging the same na unanyongesha the same.
Unaomba.
You are not even any better.
Nani nani Kolo.
We are begging the same.
Kolo.
Asante, umekubali kazi yangu inanipea pesa.
Wacha nikuambie.
We are begging the same. We are both TikTok beggars.
Kazi gani ya kupea pesa na hata hakuna kazi uko nayo fei? Hakuna fei kazi uko nayo.
Oh, wewe ndio uko na kazi. Mwenye unaendea maji kwa jirani.
You are jobless. Fei, you are jobless.
I am jobless. I have a liquor store. Just so tell me if you're jobless.
Anyway, ile hoteli ulikuwa unatuambia tunaenda, tukaambiwa hata ujulikani.
Tell me if you're jobless. Tell me if you're jobless.
Sasa ile hoteli si yako.
Yaani kazi yako ni kuoga, unaamka kutap the screen, unakesha kwa TikTok matako mpaka imerudi nyuma.
Jennifer, that is what you do. Kwani unaona mi kwani hiyo ni pesa better than me?
Yaani uende yako siku moja ufanye kazi the whole day.
Ah, koroto mtoto, koroto mtoto.
Fanya kazi hadi siku moja kwa job yako tuone ukifanya kazi.
Mimi siwezi hata kufanya job
Yawa.
Lakini sasa
I'm a boss.
Hata uogi, hauogi fei, hauogi.
Nimeajiriwa, siogi na sitaoga.
wachana hizi story.
Na niko kwangu na siishi ghetto kama wewe Jennifer.
Hata umeweka
Wachana hizi story, focus.
Siliona unaishi ghetto.
meno, au brush meno.
Siogi, lakini siishi ghetto kama wewe.
Au brush meno, meno zako zisha yellow kwa TikTok.
Ibra! Na mbona unanuka makwapa? Mbona unanuka makwapa Jennifer? Why you stinking?
Makofa hebu makofa.
Guys, tap tap the screen. Let's tap the screen.
Mbona ulikuwa unatafuta kuma?
Tunaanguka.
Boy, mbona ulikuwa unaenda kujiosha kwa choo yenu ya mabati guo?
Sikia huyu, sikia huyu, sikia huyu. Yaani hana content kwa TikTok. Hana content Kolo.
Please, naomba kuuliza swali.
Huyu mwanamke Kolo hana content.
Kolo, naomba kuuliza swali. Mimi ni one man army.
Hana.
Guys, let's tap the screen.
Acha mute ya Collins.
Everybody.
Who is not a beggar on this TikTok?
Huyu ni mwanamke wa kuja kuchukua simu yangu anaenda kujitatiza nayo kwa mwanaume.
Who is not a beggar on this?
Anataka mwanaume lakini anashindwa kuchat naye kwa inbox yake.
Collins, naomba nijibu hiyo swali.
Anachukua simu yangu.
Who is not a beggar? Jennifer, you not a beggar, you beg the same.
No beggar, kwani yako ni gani?
Unanyongesha the same. Uliniambia ulinyongesha bwana Chinedu.
Uoge ni beggar.
Unanyongesha the same, you're not any better.
Hey, yawa.
Na kwanza kuma yako inatoa harufu.
Ongea kumaliza ushuke uende. Hauna kazi kwa TikTok.
Mbona uko na nyamba nyamba?
Hauna kazi.
Mbona Nyakwar akilala, Nyakwar alilala tukanyambiwa. Mbona Nyakwar ulitunyambia? Sikatai. Mbona uko na nyamba nyamba? Shosho mzima.
Sasa unaenda kuwezi na kuna sikupendi ndo kwa maana kunyambianga. Si ujue ni wewe nitakataka kwa maisha yangu.
Hapana, uko na nyamba.
Nitakunyambia.
So guys, listen. Let's get serious.
It may seem funny, it may look funny, it might sound funny, but there's some seriousness here. There are two things, if you're very bright and if you're very keen, you can, I can, me have picked two lessons, eh? How most of these women thrive, especially the two duo. Unaelewa? Uchawi na kasusu. Unaelewa? Let me tell you how it happens. Guys, we have seen these things. I was brought up in a very harsh environment during those days. When we were growing up, tulikuwa tunaona wale maprostitutes wakubwa sana. Unaelewa? Kama unatoka Kisumu, ulikuwa unajua Stan Bradox. Kama unatoka Kisumu, ulikuwa unajua Octopus. Kama ulilelewa Kisumu, unajua Stan Bradox na unajua Octopus. Those days. Let me tell you how it works. Tunajua, that's why wengine wetu sisi tumekuwa majambazi sugu, we know these things. Watu wangapi wanatoka Kisumu hapa? I don't want to talk of Nairobi because mimi sijalelewa Nairobi. I don't want to talk of Nakuru, sijalelewa Nakuru. Watu wangapi wanatoka Kisumu? Na Havana is very true. So, but during those days kulikuwa na Stan Bradox na Octopus. Yeah, Octopus was even worse. Octopus ndile babanga wale malaya sugu. Unaelewa? Unaelewa? Stan B ilianza kitambo. So do you know how these people used to get clients? Walikuwa wanatumia uchawi. Wanaenda kwa waganga, kuna kitu wanapatiwa wanaosha na huko chini. Unaelewa? Kuna kitu wanapatiwa wanaosha na huko chini. So they will always target potential clients. Na once umeingianga utakwanga unataka kuingia mara kwa mara. We know these things. We, hao watu wamekuwa marafiki zetu. Tukigrow up, tulikuwa tunapata tu pesa kutoka kwao. Walikuwa wanaenda kwa waganga, wanapatiwa certain madawa, wanaosha na huko chini. Wana target potential clients, and I will not lie to you. Na once wakishaosha huko chini, utakwanga unaingia, utakwanga unataka kuingia mara kwa mara. And I'm sorry to say this, this does not mean that I disrespect some women. Majority of those women that I know from Kisumu walienda majuu na wamebenefit sana, ni matajiri sana Kisumu, wamejenga magorofa, wamejenga apartments. But hiyo biashara walianza biashara umalaya Kisumu. Walima, na wakipata wazungu during those days, watu wengi unapata walipata wako na wazungu, kwa hivyo wazungu wao walipata huko Kenya. How did they end up with wazungu huko Ujerumani, huko US, huko wapi? Tunawajua, we know many of them. We've grown up seeing these people. Tunawajua wengine hata bado wako hapa TikTok, tunawaheshimu tu, tunanyamaza, oh sijui nini nini. So nikikuja nikiwaambia that hizi uchawi zinafanya hata kwa wanaume wenye wako majuu, kuna kitu mtu alisema, wacha niwekee hii recording, and that's when I was wambia, you might think it's funny but it's not funny. Wacha niwekee recording msikie.
Ziko mbali.
Wacha niwekee recording msikie. Hii nayo nitabadilisha simu kidogo tu. Wacha niweke volume.
Najua ziko mbali. Najua ziko mbali.
Sio hiyo. Hai.
Najua ziko mbali na pipeline.
Lakini je, wewe ni mbaya wewe.
Mimi nimekuwa threat kwa TikTok.
Karo inaingiliangwa na kila mwanaume akiingia Kenya mpaka wenye wako Kenya. Tutulie kidogo.
Mimi sitaki kukujibu na nini kwa wacha niende hii side ya Kolo.
Kila mtu akiingia Kenya, akuwe ametoka Mlolongo, lazima apitie.
Wacha nirudie, kuna kitu nataka msikie.
Karo inaingiliangwa na kila mwanaume akiingia Kenya mpaka wenye wako Kenya. Tutulie kidogo.
Wacha niweke simu hivi ndio msikie.
Kujibu na nini kwa
Kidogo tu.
Kenya, ametoka Mlolongo, lazima apitie.
Kuna part nataka msikie. Haya.
Najua siko mbali na pipeline.
Lakini Jennifer, wewe ni mbaya wewe.
Mimi nimekuwa threat kwa TikTok.
Lakini karo inaingiliangwa na kila mwanaume akiingia Kenya mpaka wenye wako Kenya. Sasa tulie kidogo.
Nasikia wewe ndio mtaruingiliwa na wanaume wenye wanatoka nje imwajua wanakuja Kenya na wenye wako Kenya. Umesikia hiyo part? Comment section. Umesikia hiyo part? Yes, haya. Kama umesikia hiyo part tuendelee.
Mimi sitaki kujibu na nini kwa bwana yako.
Kuna kila mtu akiingia Kenya, ametoka Mlolongo, lazima apitie.
Wacha yale isaidie
Lazima apitie kwa yako.
Hata sitaki kudisrespect bwana
Lazima apitie borehole yako. It is not me saying, it is Vivian that is saying. Lazima apitie borehole yako. Munaelewa borehole ni nini?
yako. Bwana yako ni bwana yetu, si wote kwa kijiji. So sitaki kudisrespect bwana yako.
So this is what happens. This is what happens. Venye hawa wanawake wanatumia uganga kuwa trap nyinyi wanaume, wanapata hizi madawa kwa waganga. Safaricom. Mumenichosha. Wanapata hizi madawa kwa waganga. Safaricom, hata kama niko na deni yenyu, must you send me 1000 SMS? Wanapata hizi madawa kwa waganga na wanajiosha nao vizuri. Wakijua unakuja Kenya, the moment umewaingia, they will be draining you kabisa. They will be draining you. So wacha tuanze kidogo. Mnakumbuka ule kijana mwenye Nyakwar alikuwa anatumia mapacha akitumia Nyakwar pesa? Do you remember that boy mwenye US mwenye alikuja ka expose Nyakwar? Do you remember? Do you remember that boy mwenye alikuwa US mwenye alikuja ku expose Nyakwar? Mnakumbuka? Sir, I'm not saying stories that are not there. So, let's just reason. Mtu mwenye ako na akili, mtu akili kama ya Nyakwar. Akili kama ya Nyakwar. Ule ni kijana mdogo wako mwenye ako ng'ambo. Nyakwar ameshinda kijana with almost 25 years ama 20 years. Ni kijana mdogo sana ako ng'ambo. Kwa akili ya Nyakwar, unaanzaje kutuma mapacha kwa kijana akutumie pesa? Kama ingekuwa ni mapenzi, guys, it's true. You know, when it comes to matters love, age does not matter. If it was true love, why would you blackmail a young man hustling in the United States na kumtumia nudes ili akutumie pesa? Huyu ataja ni gift anakuja
Pia like really?
Mjiulize.
Don mambo.
Poa sana Fanus.
Ai, hebu nikome. Ita jina yangu vizuri.
Faruk.
Nikome. Nitakublock.
Pole.
Niambie mambo.
Poa sana.
Uko kwa gari?
Niko kwa gari. Si mi makao ni kwa gari.
Niko poa bana. Nimekuinvite tucheze game, nataka kutafuta gloves hapa hivi.
Oh, sawa, acha tucheze mbili alafu cause nilikuwa naendelea na kitu.
Sawa. Just to.
Okay, sawa. Takumute tu nikicheza nikiongea na watu.
Okay. Haina shida. Nataka tu glove ya.
Ah, sawa.
Najaribu kutafuta gloves ya.
Sawa sawa.
Okay, send.
Okay. Guys, let us support Fanush.
Sijui kusend.
She has a game. Fanush has been really helping watu kwa comment section sana sana. So, hawa watu wanajiosha na the moment umekuja Kenya, the moment umekuja Kenya ukoingia, that's the end of you. I'm not lying to you. The moment umekuja Kenya ukawaingia, that's the
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.